Wote tunapendana pale, lakini kila mtu ana jukumu la kuhakikisha anapotoa kazi yake inafanya vizuri. Sasa tunataka ushindani uliokuwa chanya, sio ushindani wa vita. Wenzetu wa Nigeria wanatengeneza ushindani wa chanya, yaani kila mtu akitoa goma lake ni hiti, ukikodisha ndege na kukodisha ndege. Sasa ushindani wa kutukania wazazi na nini, hiyo inakuwa sasa haipendezi, chuki kabisa, mama unakutana mambo ya kizamani yashapita na wakati. Lakini tunataka chachu na ushindani wa kimaendeleo, ambapo wakati mwingine tunakosa mission ile tufanikiwe, ile lazima tufanye nyimbo pamoja, ile lazima tufanye hivi. Tunataka tu hivyo, kwa sababu kule Nigeria wenzetu kinachofanya wao wawe katika ushindani ni kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake. Sasa kufanya vizuri kule automatically watu wanazungumza hivyo. Sasa hutaki kukechi, ndio maana unaweza kuona bana sometimes akaongea vitu vibaya kweli kweli kuhusiana na mashabiki wa Wizkid na bado kuona kama Wizkid wamepata. Ile inatokea unapofanya vizuri. Sasa nadhani mwanzo watu walikuwa na shida tofauti. Kingine mimi nitakwambia ukweli, kwa yoyote ambaye hajakukaa karibu na mimi atakuwa na story nyingi sana, atakuwa na mawazo mengi, kwa sababu mimi sijibu. Kwa mtu ataongea Diamond kalifanya hivi na hivi, mimi sikujibu, shehe, sina huo muda. Mwenye akili hatuamini, aliyekuwa hana akili ataamini. Sina muda wa kuja kujibizana na mtu. Kwa hiyo watu wanaongea. Sasa hapo katikati nimesikia watu wengi, kaka, madada, kila mtu anasema chake. Lakini mtu alopata bahati ya kukaa karibu na mimi hawezi kusema, yani hata akienda kuongea kitu ataongea kwa sababu tu ya trend labda, lakini sio kutoka moyoni mwake kusema mimi nimemfanya mtu baya. Mimi sina huo muda. Kwa hiyo mimi wasanii wangu wote nimewahi kuwatoa, nimewahi kufanya nao kazi na kuthibitishia, ukimwona mtu ameenda kuongea kitu negative kuhusiana na mimi, labda tu ana mkakati fulani, lakini moyoni mwake hawezi kuwa na, yaani yeye moyoni mwake yeye ukimpengenyua hapa mtu hawezi. Kwa mimi naishi na watu vizuri sana. Binadamu siwezi kusema nimekamilika, na makosa yale makosa yangu ukinipima na mazuri namfanyia mtu, yani ni way tofauti kabisa. Kwa hiyo hawa wasanii wote, Hamo, Ray, sijui nani, hao wote mimi sasa mimi nataka wanangu. Kama juzi niliona imetoka chat ya Spotify nikaandika Simba na wanaye. Hata itokee kitu gani, mimi moyoni mwangu hawa mimi bado mimi ni wa kwangu. Anapoenda kufanya vizuri Rayvanny, anapoenda kufanya vizuri Harmonize, anapoenda kufanya vizuri sijui Mbosso, Zuchu, sijui Lavalava, sijui nani. Katika credit zile zitakazoenda, ila mimi lazima zinanidondokea, nimeishi zangu home nimekaa namna hii. Alitolewa na fulani yule. Yaani mimi kijiji bado ninacho. Kwa hiyo the more anafanya vizuri. Lakini nashukuru alikuja siku zile pata pale, tukazungumza vizuri na tukatoka pamoja pale. Kwa hiyo namshukuru. Unajua mimi kwenye side yangu mimi nyimbo lazima zitashindana tu, lakini haina haja mimi sasa mkazama, yani mambo ya kishamba utoto, yani ushapita na wakati. Hapo sasa mimi hawa yani na bado wasanii wengine wengi nawatoa. Mimi natoa wasanii wengine wengi, hao akina D-Voice wameanza, kuna wengine wanakuja. So kwa bahati mbaya tu mimi sinaga muda wa kukaa kumjibu mtu au kusema kitu. Kwa mtu akisema something negative ni yeye, lakini mimi asema. So tu kuna muda mambo ya kushirikiana. Kuna mtu nimeona anaongea anasema Diamond unajua ameanza kushirikiana na wasanii wa Tanzania, pengine IQ yake she. Mimi toka 2009 mpaka leo na hiti tu. Nyimbo yangu ya mwisho Mapozi na kukumbusha. Mimi natoa hiti tu. Hiyo swala kudondoka, mimi sidondoki mpaka Mungu aseme. Si umeelewa? Yaani siwezi, yani na strategies na plani za hits ambazo hazikatiki leo wala kesho. Mpaka Mwenyezi Mungu akisema Diamond, wewe tosha. Hapo kweli. Lakini kwa maneno ya watu, mimi na mawe, yani mimi na nyimbo afu muziki naujua sana. Ndio.
Lakini pia wewe